Mtazamaji wa Kaje TV, bado tuko ndani ya maonesho ya Nane Nane na tumetoka kuangalia wajasiriamali ambao wanadhaminiwa na TASAF ndani ya banda la halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Na sasa kama mnavyoniona niko ndani ya shamba la mahindi. Tuko na mtaalamu hapa wa kilimo, atatuelezea jinsi kilimo cha mahindi kinavyokuwa. Karibu. Habari kaka?
Nzuri, habari ya wewe?
Salama. Niambie unaitwa nani na wewe ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Ziadi Rwamgira, ni manager wa kampuni ya Meru kwa ukanda wa kati, nikimaanisha Morogoro, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Dodoma pamoja na wilaya moja ya Kiteto. Na mimi katika kampuni yetu ya Meru tunajihusisha na vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza tunajihusisha na kufanya utafiti na uzalishaji wa mbegu mbalimbali. Kwenye ishu ya mbegu tuna mbegu aina kuu 18, lakini kwenye mahindi tuna mbegu za aina kuu mbili, ambao tuna mbegu chotara na mbegu za tunaziita mbegu mchanganyiko, kwa Kiingereza wanasema OPV seed. Lakini kwenye hizi hizi mbegu chotara zimegawanyika, kuna mahindi ya njano, kuna mahindi meupe, lakini kuna mahindi yanategemea kutokana na ukanda ambao unaenda kupandwa. Nje ya kwenye mbegu, sisi kama kampuni ya Meru tunajihusisha pia na utafiti na uingizaji wa dawa za kilimo. Tuna dawa mbalimbali zaidi ya aina 70. Kuna dawa za kupalilia mipunga, dawa za kupalilia mahindi, za kupalilia alizeti, za kupalilia mboga mboga. Maana yake ni kwamba kwa teknolojia tulizonazo ni kwamba mkulima anaweza kutumia gharama ndogo, muda mfupi na akaweza kupata tija. Tukielekea kabisa kwenye ishu ya msingi ya kuhusu mbegu za mahindi, nina labda ni waelekeze wakulima ni namna gani ya kuweza kulima zao la mahindi, ni vitu gani anatakiwa mkulima azingatie na afuate ili ahakikishe katika kilimo chake cha mahindi anaweza kupata tija. Kitu cha kwanza ni uandaaji wa shamba. Kwenye kuandaa shamba la mahindi kuna aina mbili za uandaaji. Tunaweza kuandaa kwa kutumia trekta kama tulivyozoea, lakini pia kuna kuandaa shamba kwa kutumia viuatilifu au madawa, ambazo zipo aina nyingi za dawa ambazo unapiga shambani inaua magugu ndani ya siku 7. Baadaye unakuja na jembe lako unaanza kuweka mashimo na kuanza kupanda. Ukishamaliza kuandaa shamba lako unakuja kufanya hatua ya pili ambayo ni uchaguzi wa mbegu bora. Na sisi kama kampuni tunawashauri watu watumie mbegu bora kutoka kampuni ya Meru. Na kwenye hizi mbegu bora za mahindi, ukishachagua kwamba mimi nitaenda kutumia mbegu yangu hii, tunakushauri pia uweze kufuata kanuni bora za kilimo wakati wa kupanda. Kwenye kupanda tuna aina mbili za upandaji. Kutoka shimo moja hadi jingine mkulima anatakiwa atumie sentimita 90, ambapo ataweka punje mbili mbili kwenye shimo. Lakini kutoka mstari mmoja kwenda mwingine mkulima tunamshauri atumie sentimita 45. Lakini kwa yule mkulima ambaye ataamua kupanda hindi moja moja au punje moja moja kwenye shimo, tunamshauri atumie 75 sentimita kati ya shimo hadi shimo, lakini pia kati ya mstari hadi mstari atumie sentimita 35. Akishapanda hivyo tuna uhakika. Wakulima wengi wamezoea kulima mashamba makubwa, lakini sisi tunasema usilime shamba kubwa, lakini hakikisha ndani ya shamba lako unapata ile idadi ya miche inayotakiwa. Kitaalamu tunasema ekari moja inatakiwa iwe na miche 17,500 mpaka 20,000. Na hiyo mkulima atakuwa na uhakika wa kupata gunia zake 25 za kilo 100 mpaka gunia 35 kwa ekari moja. Baada ya hapo mkulima akisha panda mahindi yake ndani ya siku 21 baada ya kupanda mahindi na amesha hota, tunamwambia mkulima aweze kutumia mbolea ya kupandia. Baada ya wiki ya tatu tunamwambia mkulima aweke mbolea ya kukuzia. Baada ya hapo mkulima ataendelea kuhudumia. Lakini sasa hivi kuna magonjwa ambayo yametokea kwenye mahindi ambao kuna wadudu wanaitwa funza, wanaenda wanatafuna tafuna. Yakitokea ugonjwa huo, tunamshauri mkulima aweze kutumia dawa aina ya Potrin, aweze kupuliza. Akishapuliza mara moja, wale wadudu watakuwa wamekufa na mahindi yake yataendelea kama kawaida. Ndani ya siku 75, miezi miwili na nusu, mahindi yake yanakuwa tayari kwa ajili ya kuchoma. Lakini ndani ya siku 90 mahindi yake yanakuwa tayari ameshakauka, anaweza kuvuna na kupeleka ghalani. Lakini akishavuna pia vipo viuatilifu ya vya kuweza kuhifadhia yale mahindi ambavyo vinapatikana. Nje ya viuatilifu, sasa hivi kuna teknolojia nyingine ambao wakulima wanatumia salo au wanatumia mifuko ya pixi ambayo unakuta ndani ina layer mbili za karatasi, ambayo akiweka mahindi yake mle akafunga, mahindi yanaweza kukaa miaka miwili mpaka mitatu bila kuingia mdudu yoyote, bila kutumia kemikali, lakini Cha kuzingatia ni kwamba sehemu anayoweka isiweze kushambuliwa na panya, maana panya akishatoboa ule mfuko ukaingiza hewa tayari wale wadudu wataingia.
Sawa kabisa. Nyinyi hapo umeelezea kwamba mna aina kuu mbili za mbegu za mahindi. Sasa kwa jinsi ulivyokuwa unaona, ambayo tuna msimu wa 8 8, ni mbegu gani ambazo watu wengi sana wanazihitaji kati ya hayo makundi mawili?
Asilimia kubwa kitaalam tunaweza tukashauri wakulima waweze kutumia mbegu za hybrid. Kwa mfano kama sisi tunayo mbegu inaitwa Meru 513 chapa ya ngamia. Hiyo mbegu ni mbegu ambayo cha kwanza inavumilia ukame. Maana yake hata mabadiliko ya hali ya hewa yakiwa makubwa, ni kwamba kwa ile mbegu ana uhakika ataweza kupata kipato. Lakini pili, inabeba mahindi mawili mawili kwa shina moja. Maana yake mkulima ana uhakika kupata kipato kikubwa kuanzia gunia 25 mpaka 35. Lakini faida ya tatu ya kutumia hii mbegu ya chotara ya Meru ni kwamba mkulima ana uhakika wa kwamba yale mahindi kilo debe 7 anapata kilo 115, na ndani ya eka moja atapata tani zake 3 mpaka 3.5. Hiyo ni aina mojawapo ambayo tunaishauri mkulima aweze kutumia. Kuna hii aina nyingine tunaita mbegu za mchanganyiko, hizo PV seed. Hizi ni mbegu za kienyeji ambazo mkulima anazitumia. Lakini changamoto yake iliyopo ni kwamba mkulima hili haiwezi kuvumilia ukame, lakini pia kipato chake mkulima anaweza kupata gunia 5 mpaka 7 kwa ekari moja. Maana yake gharama za shamba ni zile zile. Lakini angalia, hii unapata gunia 25 mpaka 35, hii unapata gunia 8. Ninadhani mkulima ambaye anafanya mahesabu yake vizuri, na kutokana sasa hivi tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda na viwanda vinahitaji malighafi za kutosha, ni vyema mkulima achukue hizi mbegu za hybrid ambazo mbegu chotara kwa ajili ya kuhakikisha anaongeza tija katika uzalishaji.
Asante sana. Mteja anapokuja mahali hapa, mnampa hiyo elimu akiwa anataka kununua mbegu au mnamfanyaje mteja anafika hapa shambani kwenu?
Sisi kama kampuni tuna mabwana shamba wa kutosha ambao wapo na nje ya Nane Nane, kwa sababu uzuri Morogoro sisi tuko tuna ofisi yetu hapa hapa Morogoro, lakini nje hapo tuna mabwana shamba na wanazunguka kila wilaya na kila kijiji kutana na wakulima wetu na kuwapa elimu. Kitu cha kwanza kabisa tunachomsaidia mkulima ni kumpa elimu namna gani ya kuongeza tija katika kilimo chake cha mahindi, lakini ni namna gani mkulima anaweza akapunguza gharama katika uzalishaji ili aweze kuongeza tija, atumie muda mfupi, hapate alime shamba dogo, hapate kipato kikubwa ili aweze kuendelea katika uzalishaji wake. Maana yake kitu cha kwanza kabisa lazima tumpe kwanza elimu mkulima. Mkulima akishaelewa ndipo sasa tunaendelea kwenda kumuelekeza ni namna gani anaweza kanunua pembejeo hizi, atazipata wapi ili aweze kuongeza tija katika uzalishaji wake.
Changamoto gani ambazo mnakumbana nazo nyinyi kama watu wa Meru?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza kubwa tulionayo ni kwamba asilimia kubwa wakulima bado hawako tayari kulima kilimo bora cha kufuata kanuni. Wengi wamezoea kulima kile kilimo cha mazoea. Na mimi mara nyingi sana nikiwa nafundishaga wakulima ninawaambia hivi, unaweza ukachukua ugali, maana yake yale mahindi anayokuwa nayo nyumbani ni ugali, hakaupeleka shamba, anategemea aweze kuvuna mahindi. Hauwezi kuvuna mahindi. Automatically utaenda kuvuna gunia 2, 3, 4. Maana yake cha kupeleka shamba, peleka mbegu ambazo ni bora kutoka katika kampuni ya Meru. Cha kwanza kabisa, changamoto ya kwanza ni elimu, kwamba wakulima wengi hawana elimu ya kilimo bora cha mahindi na mazao mengine pia. Lakini changamoto ya pili, wakulima wengi hawako tayari kujifunza kanuni bora. Wanasema wanachelewa, kwamba yeye anataka leo aje na trekta amwage mbegu afukie aondoke, hategemee kesho kutwa aje avune, wakati shamba haujatumia muda mrefu wa kuliandaa kuhudumia vizuri. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini pia changamoto ya tatu tunayoipata ni namna gani wakulima wanaweza wakavuna mahindi bora na wakahifadhi vizuri bila kuwa yamebunguliwa. Maanake haya yote unaona hizo changamoto ninazosema zinatokana na elimu. Lakini sisi kama kampuni pia tuna changamoto moja. Kipindi cha mvua wakulima wetu wengi wako vijijini. Lakini kwa sababu wako vijijini, miundombinu, maana yake saa nyingine tunaendaga wilaya zingine, kufika kumfikia mkulima kumpelekea mbegu inakuwa ni tafrani. Yaani miundombinu inakuwa ni changamoto. Hiyo ni changamoto ambayo iko general, lakini kwa uongozi wetu wa serikali na imani sasa hivi wilaya nyingi wameshaanza kurekebisha hizo barabara, tutaweza kuendelea kufika na kuwafikia wakulima mmoja baada ya mwingine.
Asante sana kwa majibu yako mazuri.
Asante, karibu.
Unawaambia nini watazamaji ambao wanakufuatilia hapa katika viwanja hivi vya Nane Nane?
Cha kuambia ni kwamba wakulima wote na wasiokuwa wakulima, wale wanaotaka kujifunza na kuingia katika sekta ya kilimo, karibuni katika mabanda ya Meru.
Muweze kujifunza ni namna gani ya kuongeza tija katika kilimo chenu. Sio mahindi tu, kuna mpunga, kuna alizeti, kuna ufuta, kuna mbaazi, kuna mazao ya mboga mboga, kuna madawa aina mbalimbali. Njoo upate elimu. Kesho na kesho kutwa ukikaa ukafikiria ninataka kwenda shambani, uende shambani una 1, 2, 3 kichwani na unajua ninatakiwa nianzie hapa, niishie hapa. Na kitu cha kuongezea ni kwamba wakulima wengi tuache kulima kwa kutumia simu. Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, hizo wengi tunalima kwa kutumia hizo. Hapana, nenda shamba kaangalie hali halisi iliyopo. Utaipenda kilimo, utaipenda shamba na utapenda matumaini yake. Mimi nikimwambia mtu ekari moja anaweza kupata faida ya milioni 3,500,000, anaweza kusema wewe mchawi. Lakini kiuhalisia umewekeza kiasi gani shambani ili uweze kuhakikisha unapata kipato cha milioni 3,500,000 kwa ekari moja. Twende shamba, karibuni katika mabanda ya Meru, tujifunze teknolojia mbalimbali. Dunia sasa hivi imebadilika, ni kijiji, kila kukicha teknolojia zinaendelea kuongezeka. Sasa hivi naongelea mambo shambani, hakuna haja ya kuweka jembe la mkono kupalilia, unatumia madawa. Unaweza ukalima ekari 30 40 ukapalilia kwa siku moja kwa kutumia kemikali. Zamani hicho kitu kilikuwa hakiwezekani, lazima ukatafute vibarua. Maana unaona teknolojia zinaendelea kubadilika kila kukicha. Waje wapate elimu, wapate bidhaa bora kutoka Meru, wafurahie kuwa wakulima.
Asante sana Bwana Shamba.
Asante, karibuni.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia Bwana Shamba anakuambia tuache kulima kilimo cha simu, tuje shambani. Nimefurahi sana kuwepo na Bwana Shamba katika kampuni hii ya Meru ambao wanapatikana hapa hapa katika viwanja vya Nane Nane. Asante kwa kuwa pamoja nami, ulikuwa na mimi Gloria Munishi wa Kaje TV.